The Royal Tour Makete Extended ni katika kuunga mkono jitihada za serikali katika kutangaza utalii unaopatikana nchini, ambapo watendaji wa kata wilayani Makete chini ya mkurugenzi mtendaji ndugu William Makufwe na mkuu wa wilaya Makete Mheshimiwa Juma Samuel Sweda wametembelea hifadhi ya taifa Kitulo kuangalia vivutio vinavyopatikana katika hifadhi hiyo. Mtayarishaji wa makala hii ni mimi Furahisha Nundu. Hapa ni hifadhi ya taifa Kitulo. Hifadhi ya Kitulo inapatikana mkoani Njombe na mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mwaka 1960 shirika la chakula na kilimo FAO lilichukua eneo hili kwa ajili ya ukulima wa ngano na ufugaji wa kondoo. Baadaye likageuzwa kuwa shamba la ng'ombe ambalo lipo hadi leo. Kutokana na umuhimu wa eneo hili, wadau mbalimbali wa mazingira walipendekeza eneo hili litangazwe kuwa hifadhi ya taifa ili kulinda umaridadi wa maua na mimea adimu inayopatikana ndani ya eneo hili. Mwaka 2005 Kitulo lilitangazwa rasmi kuwa hifadhi ya taifa ikijumuisha sehemu ya eneo la shamba ya mifugo, msitu wa Livingstone na bonde la Numbi, kiasi cha kilomita za mraba 412.9 ndani ya mwinuko wa mita 2100 na 3000 juu kutoka usawa wa bahari. Hifadhi hii inasifika kwa kuwa na maua mbalimbali na zaidi ya aina 30 hupatikana Kitulo pekee na maeneo ya kusini mwa Tanzania. Pia ndilo eneo pekee Tanzania ambalo ndege aina tandawili machaka wana makazi. Wapo aina mbalimbali ya ndege kama vile mpasua mbegu mweusi na wengineo. Makao makuu ya hifadhi ya Kitulo yapo kata Matamba. Hifadhi hii imebarikiwa kuwa na vivutio vya kipekee sana, yakiwemo maua yenye kuvutia na wengi hupenda kupachika jina la bustani ya Mungu. Hifadhi hii imezungukwa na milima Livingstone, Kipengere, Poroto na nyika kubwa zenye miamba ya mawe na udongo wa aina mbalimbali. Watendaji hao walifika kwenye hifadhi hiyo wakikaribishwa kwa ukarimu sana na mkuu wa hifadhi Theodora Batiho, ambaye amewapongeza watendaji hao kwa kutembelea hifadhi hiyo na kuitangaza Tanzania The Royal Tour kupitia The Royal Tour Makete Extended na kuwaomba wawe mabalozi katika kutangaza hifadhi hiyo na hifadhi zingine Tanzania.
Nashukuru sana kwa ujio wenu. Najua tulianza mapema hizi taratibu. Kwa jambo hili mlilolifanya msilione kwa udogo, ni kubwa sana. Ukizingatia nyinyi ni watendaji wa serikali. Na serikali unapokuwa unatenda lazima ufuate yale maagizo tunajiwekea katika taratibu zetu za kuiendesha nchi. Na nchi sasa hivi ina kasi ya kuitangaza Royal Tour. Royal Tour inapotangazwa ina maana hata wewe mwenyeji, hata kwa hifadhi yetu, kwa jambo mlilolifanya kuja Kitulo ni jambo la muhimu, kwa sababu huwezi kuwa balozi wakati wewe mwenyewe ufahamu. Huwezi kuwa balozi wakati wewe mwenyewe hujafika. Na unakuwa balozi mzuri kwa sababu utalii tunategemea mwisho wa siku wanufaishe wananchi. Kwa hiyo kwa kufika kwenu hivi mtaona mtalii anapokuja anahudumiwa, atalala, atakula, ataendeshwa kwenye gari. Kwa hizo fursa pia mnatakiwa mkaelimishe jamii waweze kujua kwamba kumbe tunaenda, wageni wanapoenda kuongezeka wanahitaji huduma. Na washukuru, naamini ni mabalozi nyie wakubwa na ni uzalendo, kwa sababu mngeweza kwenda kwingine.
Mandhari ya kuvutia katika hifadhi hii na ya kipekee sana. Hapa ni Usalama Trail and Cave, kuingilia Mwakipembo Gate, ambapo huku utaona mapango makubwa yaliyo pembezoni mwa maporomoko ya maji, huku milima mabonde yakiipamba hifadhi hiyo. Mwenyekiti wa watendaji hao Bartholomeo Makome, ambaye ni mtendaji kata Kitulo, anasema wameamua kufanya safari hii ili kuunga mkono jitihada za kuutangaza utalii unaopatikana wilayani Makete. Pia ujumbe mkuu katika safari hii ni kuhamasisha sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu.
Ni jambo kubwa na sisi ni furaha yetu kubwa sana, kwani tunaendelea kuitangaza wilaya yetu ya Makete, lakini pia tukiendelea kusimama na mama, kwani jambo la mama ni jambo letu sisi vijana. Sisi tunaendelea kumsapoti na haitakuwa mwisho. Tunaweza tulikuwa tumepanga mipango mingi sana, lakini tumeona tuanze nyumbani kwa sababu uzalendo huanzia nyumbani, na sisi Makete ndio nyumbani kwetu, nyanda za juu kusini ndio nyumbani kwetu. Kwa hivyo tuendelee kutoa wito kwa watu wengine wafahamu kwamba Makete viko vivutio vingi ambavyo wanaweza wakafika na kuweza kufurahia. Na sisi kama watendaji, kama wawakilishi wa Mheshimiwa Mkurugenzi, tumeona tuwe wa kwanza kuitangaza wilaya yetu ya Makete. Kwa hivyo watu waendelee kuja Kuweza kufika Makete na kuweza kujua kwamba Makete iko ya namna gani.
Njombe oye! Makete oye! Kitulo oye! Sensa ya watu na makazi. Alipo mama, vijana tupo. Samia Suluhu Hassan oye!
Maeneo ya maporomoko ya maji ya Numbe ni sehemu yenye mvuto sana katika hifadhi hii, japokuwa ni eneo ambalo lina urefu wa kilomita 21 kutoka geti kuu la hifadhi ya Kitulo. Ukiwa hifadhi ya taifa Kitulo, unaweza kulala kwenye vyumba vizuri ambavyo unaweza kusahau kama dunia ipo na shida zake zote zinayeyuka. The Royal Tour Makete Extended. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa tarehe 23 Agosti 2022. Karibu hifadhi ya taifa Kitulo. Mimi ni Furahisha Nundu.